Maandalizi ya bajeti mpya yameshika kasi. Kamati ya Bunge ya Bajeti imefichua kuwa mwaka huu makadirio ya bajeti yatafika trilioni 4.1 huku KRA ikitakiwa kukusanya shilingi trilioni 2.9. Huyu hapa Stanley Lugaria ambaye ametuandalia taarifa hiyo.
Huku maandalizi ya bajeti ya mwaka 2024-2025 yakichukua mkondo wake, bajeti ya mwaka mpya inakadiriwa kuhitimu shilingi trilioni 4.1, shilingi bilioni 100 juu ya bajeti ya sasa. Haya yamejiri Alhamisi wakati kamati ya bunge la kitaifa ya bajeti inayoongozwa na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, wakati wa taarifa kwa vyombo vya habari kuelezea umma kuhusu athari za sera ya bajeti ya mwaka 2024.
I shouldn't be telling Kenyans that GDP grew. Kenyans should be feeling it in their pockets. And that is the exact thing that we are doing in this budget, to reallocate our resources in areas that will guarantee Kenyans shared prosperity, where most of the Kenyans will actually feel the growth.
Kamati inadai kuwa kwenye bajeti mpya KRA itatakiwa kukusanya mapato ya shilingi trilioni 2.9 na shilingi bilioni 400 zitakazokusanywa kutoka kwa taasisi mbalimbali serikalini, huku serikali ikilenga kupunguza kukopa hadi asilimia 3.9 itakayozingatia bajeti.
So we are not just looking at the figures and looking at the ceilings. We go further and we advise the committees so that when it comes to the figures, when we're doing the budget estimates, then we make sure that these projections and estimates are aligned to the budget policy statements.
Napokopa basi pesa hizo lazima zitumike kwa miradi ya maendeleo, si pesa ya kulipa mishahara na kulipa marupurupu ya wafanyikazi wa serikali.
Ndindi na Mary Emaase wamefichua kuwa Kenya italipa viwango vya riba ya shilingi trilioni 1 katika mwaka ujao wa fedha kutokana na deni lililoko sasa, kamati ikipendekeza kuidhinisha usawa wa kizazi ili kuhakikisha mkopo hauathiri vizazi vijavyo, wakiashiria malipo ya shilingi bilioni 3 zaidi kama mgao wa nyongeza kwa shilingi bilioni 1.3 zilizotolewa awali kwa idara ya serikali ya uhamiaji kufuatia mapendekezo ya katibu wa uhamiaji Julius Bitok na mbunge wa Narok Magharibi Gabriel Tongoyo ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama wa ndani, wakiitisha angalau bilioni 5 na kubakisha sehemu ya kima cha pesa zinazokusanywa kutoka kwa zaidi ya Wakenya 800,000 waliotuma maombi ya kupewa pasipoti ili kuhakikisha ufanisi katika utoaji wa huduma hiyo kwenye idara hiyo.
Na katika hii process tunafanya, tumeongeza shilingi bilioni 3 katika immigration services kwa sababu tunataka wakuwe up to date with the equipment they need.
Stanley Lugaria, Look Up TV.